Tumetembelea madaraja ambayo yanajengwa chini ya mradi wa DMDP kwenye mto Msimbazi. Tumeanza na daraja la Ulongoni A ambapo tumeona upande mmoja tayari wamesha mwaga ile deki na kwa sasa wanafanya backfilling. Kazi ile nayo kwa kweli inaenda vizuri na wametuhakikishia kulingana na mkataba uliopo kwamba daraja lile kufikia tarehe 30, lakini kipande cha pili ambacho hakijamwagwa mpaka tarehe 10 mpaka 15 nacho kitakuwa kimemwagwa. Kwa hiyo wananchi wanaweza hata kama itatokea mvua wanaweza wakaendelea kupita, kwa sababu tayari wanaanza ujazaji wa udongo kule pembeni kuiunganisha sasa barabara. Lakini baada ya hapo nimepita kwenye daraja la Ulongoni B ambalo pamoja na lenyewe kama tulivyoona lile la Ulongoni A, nalo kipande kimoja tayari wamesha mimina deki kwa maana ya zege na wanafanya backfilling, wako kwenye maandalizi ya kutengeneza sasa scaffolding kwa maana ya zile chuma ili waweze kumwaga kipande cha pili ambacho nacho wamesema mpaka tarehe 15 kipande hicho cha pili nacho kwenye hilo daraja la Ulongoni B litakuwa limekamilika. Lakini sambamba na hilo, kutoka kwenye daraja la Ulongoni B tuna barabara hii ya kilomita 7.5 ambayo inakuja mpaka kwenye stendi hii ya Kinyerezi. Tumeiona nayo maendeleo yake ni mazuri. Sehemu kubwa ile kilomita 4 tayari wamesha mwaga ile CRR kwa maana ya ile kokoto ambayo imechanganywa na simenti, na kazi iliyobaki sasa ni ile ya juu ya simenti. Kuna kipande hiki cha kilomita 2.5 ambacho nacho kama mlivyoona kwenye maeneo ambayo tumepita tumekuta kazi inaendelea, wanamwaga pale C1, na kwa kweli natia matumaini. Nitoe wito tu kwa wakandarasi wetu, lakini wataalamu wetu, pamoja na kwamba amenieleza mkandarasi wa barabara hii pamoja na stendi hii ambao na mkataba kama wa bilioni 17, bado kuna certificate mbili anadai. Tutazifuatilia baada ya hapa Wizara ya Fedha ili tuhakikishe kwamba wanalipwa na kazi hii iweze kukamilika kwa wakati ili iweze kutoa huduma kwa wananchi. Tunajua kwamba stendi hii inategemewa na wananchi wa eneo la Ilala, si tu Kinyerezi, kwa sababu itakapokuwa imekamilika kutoka hapa kwenda kwenye stendi ya mabasi ya mkoa wa Dar es Salaam ya Magufuli ni jirani sana, na tunajua kwamba wananchi wa hapa sasa watakuwa wamepata msaada wa karibu zaidi, na foleni ambazo watu tunazishuhudia hapa nyakati za jioni ambapo mabasi madaladala zinakuwa zinapaki barabarani litakuwa limekwisha kabisa. Kwa hiyo wamenihakikishia, na kwa kweli kwa kazi hii nayoiona inayoendelea, naamini kabisa kwamba kufika tarehe 30 na mimi bado naridhika kwamba kazi hii itakamilika, lakini waongeze kasi, wasibweteke na hiki ambacho sisi tunawasifia, kwa sababu tusije tukatoka hapa wakaona mkuu wa wilaya amepita ameshaona na maendeleo haya, sasa tukajikuta tunabweteka. Tunataka kazi hii ikamilike kwa wakati mpaka tarehe 30 kama ambavyo imekusudiwa. Asanteni sana.
Mimi naitwa Abedi Kialama. Matarajio ni makubwa. Kwa mfano kama DC amekuja, tunategemea au tunatumaini kwamba inawezekana kwamba kasi ikaongezeka, kwa sababu muda mrefu daraja liko muda mrefu inakwenda inarudi, na watu wameshapoteza maisha katika daraja hizi, nyumba zishabomoka kama hivyo. Kila mtu amekuwa ana wasiwasi na daraja hili, mvua zenyewe hazieleweki msimu huu. Kwa hiyo tunategemea au tunatumaini kwamba kama alivyosema DC, basi tunategemea kwamba Mungu anaweza akaleta kheri, basi mambo yakawa mepesi zaidi na hali ikawa nzuri zaidi.
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kama daraja linavyokwenda tunaliona vizuri kiukweli, japo tunapata tabu za kupita pita kwenye maji humu bondeni, lakini hakuna athari zaidi ambayo sisi inatukera, kwa sababu wote sisi tunataka tujue nini hatima hili daraja liishe ili tuweze kulitumia, na ndio maana hata pale juu wametuzibia ili na sisi tumeafiki, sisi watu wa madereva bodaboda tumeafiki, na maana tuwaletee fujo kwa sababu wanatengeneza kitu ambacho kinaweza ikaja kutuletea maendeleo baina ya Ulongoni na Gongo la Mboto. Umeona? Na ndio maana sisi tunawapa heshima zao na tunashukuru Mwenyezi Mungu na waendelee kwa hicho wanachokifanya ili baadaye tuweze kupata barabara iliyokuwa bora.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.